Karibu mtazamaji wa Zone Media. Mtazamaji, muda mchache uliopita nilikuletea taarifa kuhusu shambulizi la Israel pale nchini Lebanon na kusababisha vifo vya takribani watu wasiopungua 12. Sasa Israel katika shambulizi hilo walikuwa wakiwalenga wanamgambo wa HEZBOLLAH na hatimaye kundi la HEZBOLLAH limetangaza rasmi vifo vya makamanda wake wanane akiwemo kamanda mkuu baada ya shambulizi katika eneo la Bekaa nchini Lebanon. Taarifa inaeleza kwamba kundi la HEZBOLLAH limetangaza rasmi vifo vya makamanda wake wanane akiwemo kamanda mkuu Hussein Mohamed Yaghi maarufu kama Abu al-Sadiq kufuatia shambulizi lililotokea katika eneo la Bekaa mashariki mwa Lebanon. Kupitia taarifa yake rasmi, HEZBOLLAH ilisema wapiganaji hao wameuawa katika kile ilichokitaja kuwa ni shambulizi la kushtukiza la Israel dhidi ya eneo hilo. Taarifa hiyo ilianza kwa kunukuu aya ya Quran ikisisitiza dhana ya wale waliotimiza ahadi yao kabla ya kutaja majina ya makamanda waliopoteza maisha. Mbali na Hussein Mohamed Yaghi, wengine waliotajwa ni Mohamed Ibrahim Al-Mosawi, Ali Zaid Al-Mosawi, Hussein Harilala Ala Eldin, Ahmed Hussein Al-Haji Hassan, Hasim Al-Mahdi, Ahmed Mohamadi Zater pamoja na Hassanien Yasir Al-Sablan. Wengi wao wanatoka katika miji ya Baalbek, Nabichiti, Hermel na maeneo ya Bekaa ambayo ni ngome muhimu ya HEZBOLLAH. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, wapiganaji hao wamefariki wakidaiwa kuwa walikuwa wakiitetea Lebanon na wananchi wake. HEZBOLLAH imeeleza tukio hilo kama pigo linalotokana na uchokozi wa Israel, huku ikiashiria kuwa vifo hivyo havitapita bila kujibiwa. Tukio hili linakuja katika kipindi ambacho mvutano kati ya Israel na makundi yenye silaha ndani ya Lebanon umekuwa ukiongezeka mara kwa mara. Vifo vya makamanda wanane kwa wakati mmoja, hasa akiwemo kiongozi wa juu, vinaweza kuwa na athari kubwa katika muundo wa operesheni za kundi hilo. Kwa sasa hali katika eneo la Bekaa inatajwa kuwa ya taharuki, huku wananchi wakifuatilia kwa karibu hatua zitakazochukuliwa kwa upande husika. Dunia nayo inaendelea kuangalia kwa makini mwenendo wa matukio haya, ikihofia uwezekano wa kuongezeka kwa mapigano katika mpaka wa Lebanoni na Israel. Basi mtazamaji wa Zone Media, nazidi kuweza kufuatilia taarifa hii kwa utulivu kabisa, ambapo nitakuja nikujuze yote ambayo yataafikiwa kutoka pale nchini Lebanon, lakini kutoka katika mamlaka za Israel. Kwa taarifa zaidi, basi nikusihi uweze kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.